Tumebaini kuwa mradi huu hasa kipande cha kwanza na cha pili vimecheleweshwa kwa muda wa zaidi ya miaka 3. Hali hii ya utekelezaji huu sio tu kwa mujibu wetu sisi, bali pia ni kwa mujibu wa taarifa, ripoti ya hali ya uchumi, na hata ukisoma au ukifuatilia utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Fedha ya mwaka 2022 2023, nayo utaona jinsi muda huu wa kipande hivi viwili vilivyocheleweshwa. Mpaka hivi tunavyozungumzwa, hakuna hata kipande kimoja kilichokamilika, kwa maana ya kwamba mradi huu wa reli toka umeanzwa mpaka leo hatuna hata loti moja iliyokamilika kwa 100%. Dar es Salaam Morogoro, kipande cha kwanza kabisa chenyewe ndiyo kipo kwenye asilimia 97.65. Morogoro Makutupora chenyewe kipo kwenye asilimia 91.32. Mwanza Isaka kipo kwenye asilimia 19.70 na Makutupora Tabora kipo kwenye asilimia 3.26 tu. Kwa hivyo hiyo kwa ujumla ndiyo hali ya utekelezwaji wa mradi wa reli hii ya kisasa ya umeme ambayo inaitwa SGR kwa maana ya Standard Gauge Railway. Ucheleweshaji huu sisi ACT tunaulalamika kwa sababu huwa sio ucheleweshwaji tu. Ucheleweshwaji huu huwa unakuja na hasara. Kwa mfano, nitawapa mfano wa kipande kimoja ambacho ni cha Dar es Salaam Morogoro. Kipande hiki kilipaswa kukamilika toka Novemba mwaka 2019. Lakini mpaka kufikia sasa ndiyo kama nilivyowaambia kwamba hicho kipande hakijakamilika. Kumekuwa na kuongezwa ongezwa kwa muda kwa zaidi ya mara 7. Kipande hiki peke yake kimeongezwa, siku zilizoongezwa kinyume na mkataba wa awali ni zaidi ya siku 1414. Na siku hizi zinavyozidi kuongezeka ndio hiyo hasara. Na kwa kipande hiki peke yake serikali imepata hasara ya dola milioni 11.3 kwa ucheleweshaji tu. Hiyo ni sawasawa na bilioni zaidi ya 25 za Kitanzania. Huo ni mfano kwa kipande kimoja cha reli kinachotoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Tayari tuna hasara ya bilioni 25. Sasa mtapata picha kwa vipande vyote ambavyo vimeorodheshwa hapa zaidi ya 4, tutapata hasara kwa kiasi gani kwa ucheleweshaji huu unaoendelea. Pili, kuongezeka kwa gharama za manunuzi ya treni. Tunaposema manunuzi ya treni tunamaanisha vichwa vya treni vyenyewe na yale mabehewa ya abiria kwenye hii treni yetu ya kisasa ya umeme kwa maana ya Standard Gauge Railway SGR. Ndugu zangu, hapa CAG amegundua madudu kwenye manunuzi ya vichwa hivi na mabehewa haya ya treni. Tenda ilitangazwa, wazabuni wakajitokeza, wakaomba tenda hile. Hakuna hata mzabuni mmoja aliyepewa tenda hile. Badala yake tunakuja kuambiwa serikali imenunua hivyo vichwa kwa mfumo wa single source, kwa maana ya mzabuni mmoja, na kutupatia hasara ya dola za Kimarekani milioni 215. Ukibadilisha kwa kalkuleta yako hapo unaweza ukakuta zaidi ya bilioni 500 tumepata hasara kwa kukiukwa tu mifumo ya ununuaji.
Nukta TV.